Uhusiano wa Kenya na Marekani ukiendelea kuibua hisia mseto.
Ushirikiano wa Kenya na Marekani ni imara.
Rais William Ruto amewataka viongozi wa kisiasa kuwaheshimu watu wanaoshirikiana na Kenya kukuza uchumi na uwekezaji nchini, ikibainika kuwa bidhaa nyingi za Kenya huwa zinauzwa katika taifa la Marekani.
We would be very ungrateful for us to vilify the people who are creating opportunities for us. We have 200 billion investment from the American government. And I want to encourage all of us as leaders to focus on the things that bring opportunities to millions of young people, to millions of citizens of Kenya. We must not be petty. We must not be looking at things that are personal.
I want to urge Ambassador Meg to ignore the noises and acclimatize to the Kenyan way of doing things. Perennial complaints year after year. She should stay focused and go on with her work.
Rais aidha akisema usemi wa balozi wa Marekani Meg Whitman kuwa uchaguzi wa Kenya ulikuwa ni wa huru na haki ni matamshi ya ukweli.
The American ambassador said two statements of facts. She said the last election was the freest and the fairest in the history of Kenya, which is a statement of fact. She said Kenya is open for business, which is also a statement of fact. I mean, surely, let us have some decorum and respect ourselves as we demand respect from others.
As a private citizen, how do you recall an ambassador? You cannot even transfer an assistant chief in your local sublocation. It's part of the denial syndrome.
Mapema asubuhi, Rais William Ruto alikutana na seneta wa Marekani Chris Coons katika ikulu ya Nairobi pamoja na balozi wa Marekani nchini Meg Whitman. Kwenye ukurasa wa Twitter wa Rais William Ruto, na nikinukuu, Seneta Chris Coons alipongeza Kenya kuwa taifa ambalo demokrasia imenawiri ulimwenguni, mwisho wa nukuu. Usemi wa Coons unajia wakati ambao balozi wa Marekani nchini Meg Whitman alikashifiwa na kinara wa ODM Raila Odinga aliposema uchaguzi wa mwaka jana ulikuwa ni wa huru na haki.
I arrived in Kenya days before the August 22 general elections. What I witnessed was nothing short of remarkable. Kenya held what many analysts and commentators say was the freest, fairest, and most credible election in Kenyan history.
Tell the rogue ambassador, Kenya is not United States. Kenya is not a colony of United States. Keep your mouth shut when you're here. Otherwise, you will call for your recall back to your country.
Siku za hivi karibuni, Seneta Coons alikutana na Raila Odinga, ikibainika kuwa wawili wale walikuwa wanazungumzia swala la mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio.
Between the people who are orchestrating destruction of property and sabotaging our economy and those who are working with us to create investment opportunities and investment capital for the people of Kenya. Between those two, I was wondering who is actually rogue. I think it's for the people of Kenya to judge.